Mfululizo wa mashambulizi ya anga ya Israel umesababisha vifo vya watu wanne kusini na mashariki mwa Lebanon, kwa mujibu wa Wizara ya Afya Lebanon, ikirejea mashambulizi yaliyotokea usiku kuamkia siku iliyotangulia. Jeshi la Israel limesema Alhamis kuwa lililenga miundombinu ya Hezbollah iliyokuwa ikitumika kutengenezea na kuhifadhi silaha za kimkakati kusini mwa Lebanon na katika bonde la Bekaa mashariki mwa nchi hiyo. Zaidi ya mwaka mmoja wa mapigano, yakiwemo miezi miwili ya vita kamili kati ya Israel na Hezbollah ambayo kwa kiasi kikubwa ilimalizika kwa makubaliano ya kusitisha mapigano mwezi Novemba, umeiacha Hezbollah ikiwa imepoteza nguvu kubwa. Hata hivyo, Israel imeendelea kufanya mashambulizi ya anga karibu kila siku nchini Lebanon licha ya kuwepo kwa tishio la mapigano, na imetishia kuendelea nayo hadi kundi hilo litakapopokonywa silaha zake. Kwa mujibu wa makubaliano ya kusitisha mapigano, Hezbollah ilipaswa kuondoa wapiganaji wake kuelekea kaskazini mwa mto Litani, umbali wa takriban kilomita 30 sawa na maili 20 kutoka mpaka wa Israel. Israel nayo ilitakiwa kuondoa wanajeshi wake wote nchini Lebanon, lakini imeendelea kuwahifadhi katika maeneo matano ambayo inayaona kuwa ya kimkakati. Vuguvugu jipya kati ya kikundi hiki cha wanamgambo wa Lebanon cha Hezbollah pamoja na jeshi la Israel umeanza upya kufuatia Israel kufanya mashambulizi ya anga kwenye vituo vya kuhifadhi na kutengenezea silaha vya kundi hili la Hezbollah nchini Lebanon, ambapo msuguano huu unaanza upya kufuatia mfululizo wa mizozo katika Mashariki ya Kati, huku Israel ikiwa na vuguvugu kubwa na Wahuthi kutoka pale nchini Yemen, lakini Hamas, lakini hata vile vile katika nchi ya Iran pia wamekuwa wakisuguana kwa kiasi kikubwa sana. Sasa baada ya mashambulizi haya mapya ambayo Israel imeanza kuyafanya juu ya vituo vya Hezbollah, yanaweza kuibua wasiwasi mkubwa na hofu huenda vita vikaanza tena kufuatia makubaliano ya kuweza kusitisha kwa mapigano baina ya Hezbollah pamoja na Israel. Sasa mtazamaji wa Zone Media, tufuatilie hapa hapa kila siku ili uweze kupata taarifa zetu muhimu kabisa kuhusu kile ambacho kinajiri katika uga wa kimataifa. Jina langu naitwa Victor Moshi.